Karibu katika chaneli yetu ya Sayansi Tips. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Asante. Siku ya leo tunakwenda kuongelea dalili za kisukari. Kwanza kabla yote tuone nini maana ya kisukari. Kisukari huu ni ugonjwa unaosababishwa na kuongezeka kwa sukari mwilini. Ugonjwa huu umegawanyika katika makundi mawili, kisukari kinachotibika na kisukari kisichotibika. Siku ya leo tunakwenda kuongelea dalili zote za kisukari. Kabla ya kupoteza muda, tuende kwenye dalili za kisukari. Dalili namba 1 ya kisukari ni kunywa maji mengi sana. Mgonjwa wa kisukari anapokuwa anaishi, anapokuwa anakula vyakula, sukari nyingi inaongezeka ndani ya mwili. Hiyo hali hufanya mwili kutaka kunywa maji mengi ili kubalance ile sukari, lakini inashindikana. Kwa hiyo mgonjwa anakuwa anakunywa maji mengi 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 sana. Hiyo ndio dalili namba 1. Dalili namba 2 ni mgonjwa kwenda choo ndogo mara kwa mara, kwa sababu anakuwa anakunywa maji mengi, muda wote utamkuta anaenda haja ndogo. Kuna kwa watoto wadogo huwa anajikodolea kitandani. Dalili namba 3 ni kutokwa na majipu mwilini. Kutokana na kuongezeka kwa sukari mwilini huwa kunasababisha majipu mwilini yanapasuka. Dalili namba 4 ya kisukari ni mwanaume kupungua nguvu za kiume na kwa wanawake kukosa hamu ya mapenzi kabisa. Dalili namba 6 ni ngozi kunyauka, ngozi kusinyaa, ngozi kuharibika. Hiyo dalili nyingine ya kisukari. Dalili nyingine ya kisukari ni mgonjwa kupungua uzito bila sababu. Mgonjwa anakuwa anakula vizuri, anafanya vizuri, lakini anazidi kupungua uzito siku hadi siku. Hivyo basi, uonapo dalili hizi hakikisha umeenda hospitali kwa msaada zaidi. Hii ni Sayansi Tips, hakikisha karibu katika chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe ili usikose video zinazofuata. Subscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Nije kwako. Je, kati ya hizi dalili nilizotaja unahisi una dalili gani? Tuandikie katika maoni yako hapo chini ili tuweze kufahamu. Na kitu kingine tunachokuomba, tunaomba utusaidie ku like video yetu na kushare ili video yetu izidi kufika mbali, wafikie wagonjwa wengi wa kisukari na wale ambao bado hawajagundua kwamba wana kisukari. Asante, karibu katika chaneli yetu.